Nashukuru sana kwa taarifa tulizonazo za umma wa Tanzania kwa kutumia taarifa kwa umma wa Tanzania, yani kwa maandishi zilizotoka Chama cha Mapinduzi, taarifa zilizotoka kwa katibu wa Bunge na electronic media ambayo kwa kauli zao waliozungumza viongozi hao. Hizi ni taasisi kubwa, bunge lenyewe ni taasisi kubwa, tunalinda katiba yetu, na kwa kuwa katiba ina ukuu wake, namna ya kuishi ukatiba. Sasa nikianza kuzungumzia mchakato unaoendelea wakati mimi raia wa Tanzania, na bahati nzuri mimi ni kiongozi katika jamii ya Tanzania, na bahati nzuri zaidi nimeshakula kiapo zaidi ya mara tatu cha kuilinda, cha kuitetea na kuihifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ibara ya 26 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ni wajibu wa kila raia kuhakikisha anailinda katiba na anatetea sheria yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo singependa kuzungumzia huu mchakato unaoendelea kwa sababu kuanzia awali mimi naona mchakato wote ni batili. Kwa hivyo mchakato unaoendelea sasa hivi ni ukishasema kuanzia awali, na ndio maana tumekuja mahakamani kuiomba mahakama iweze ikalazimisha utaratibu ufuatwe. Ukishaweka utaratibu mahali, usipofuata utaratibu ni fujo. Kwa hivyo hatuwezi kuruhusu taifa letu likaanza kugombana gombana. Tusianze kuzungumzia mtu au kuzungumzia matukio au kuzungumzia vyama. Hapa tunazungumzia nchi, tunazungumzia usalama na ustawi wa amani ya mama Tanzania. Mwalimu Nyerere alishawahi kutuambia kwamba, muasisi wa taifa hili, kwamba ukishaweka utaratibu na ukikataa kufuata ule utaratibu, tukaanza kujadili watu au kujadili makabila au kujadili dini au kaanza kujadili mambo ya vyama vya siasa hivi, badala ya kuweka maslahi ya mama Tanzania mbele au maslahi ya wengi mbele kwanza, umma wa Tanzania kwa pamoja, kwa sababu ndio maana dola. Ukisema dola maana yake nini? Ni ile hatua ya kwanza, watu. Sasa kwa nini utaratibu wa fuati? Ni watu wachache tu wamekuwa na kiburi, wanaona kwamba wao wanaweza kutuongoza bila kufuata utaratibu. Na tukiachia mambo haya yakaendelea, miaka ijayo, vizazi vijavyo watakuja kuuliza historia wajukuu zetu, hivi kweli ni watu walikuwa na akili gani ya kuweza kuachia mambo haya ya ovyo ovyo yakaendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hata mimi nitahukumiwa. Kwa hivyo sitaki kuwa sehemu ya kuhukumiwa, wacha niweke historia kwamba tumejitahidi kwa uwezo wetu wote kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.